Hey, YF254, karibu tena. Ni aje mpendwa? Asante sana kwa support na asante sana kwa subscription, eh? Keep up. Leo naenda ku discuss kitu kuhusu colors. Have you ever known anything about colors? There's a big issue with colors. Eh? Colors play a big role in your life. So today we are going to discuss the three or four major colors that is na control binadamu. Sana sana sisi wa Afrika. Tuko na nyekundu, manjano, samawati na green. Those four colors are very important. Kwa wale wajuagi, ushaijiuliza kwa nini US hawajai kubalia football? Is a very hypnotizing color to men. Green is the color of food, agriculture. Ironically, nikiwa chuo nilifunzwa kitu na mwalimu wangu. It was so good, this guy, he used to teach me biology. He told me that color green, the reason why we see green all over, mimea, all plants are green, it's because that's the color that the plant is rejecting. Eh? Color green ndio color yenye plant ina reject. It doesn't need the color. Of all the rainbow colors, zinakuwaga how many? The rugby, the seven colors. Green huwa haitakikani na plant. So ina reject. That's why we are seeing that color green. All the other colors are being absorbed. Zinakuwa synthesized, inabadilishwa zinakuwa chakula cha mimea. Na chakula ya mimea ina turn inakuwa pia chakula ya binadamu. So what's up with colors? Today I'm going to dwell on three major ones. Tutaacha green kwanza, sababu green inajulikana kama color ya shetani, ya? Satan controls men or African men through the color green. So Saturn tulisema ni planet na ni planet number 6, ikifuatiwa na planet number 7 yenye ni Uranus. Na hapa duniani nilikwambia Belgium ama Europe ndio Uranus, eh? Yeah, Uranus is that color, that planet called Uranus. Na favorite color ya Uranus ni blue. Color ya Saturn ni green. Na watoto wa Mwenyezi Mungu, mimi na wewe ambaye unanisikiza, Nilot, Cushite na Bantu, sisi tunakontroliwa na the remaining three colors, eh? Blue, yellow na red. Why those three colors? These three colors represent a type of protein that God ali prescribia community yako. Because usiwahi kusema ukabila ni mbaya. We are all ruled by ukabila. Your community, if you are a Nilot, Cushite and Bantu, you should know your community through your color. And your color represents the type of protein that is prescribed for your community. Unaweza kula zingine, lakini hiyo yenye ina correspond na community yako, hiyo ndio unafaa kudish. It is what will be valuable to you. For example, if you're a shepherd, wewe ni mfugaji wa wanyama, probability ya wewe kupenda nyama is high. Color red will be your most attractive color. Color red ni ya watu wanaopenda beef, beef eaters. The reason why unaona Masai wa kutoka Kajiado na Masai wa kutoka Narok, they have a very slight problem in supporting the sitting president. Why is that? Utapata rais wangu yeye ana support nini? Protein yenye ni ya manjano, na watu wa Masai wanapenda beef, nyama ya ng'ombe. Sasa unaona kuna ka slight problem, eh? Although they're supposed to support him kwa sababu yeye ndio nilikwambia kiongozi wa shepherds. If you're a shepherd, we understand you eat meat. Meat, red meat is your type of protein. But you need to support Hermes because Hermes, as much as ng'ombe hazikuwa zake, when he was born, alienda kaiba ng'ombe from his step brother Apollo. Alipoiba hizo ng'ombe, alipenda sana nyama red, although si protein yake. His ideal protein is yellow. Why yellow? Yellow represents the color of egg, mayai. Ushaisikia mara mingi president wetu akisema he grew up rearing ama selling chicken. Chicken na mayai, protein yao huwa inarepresentiwa na color yellow. Kenyans rely on this type of protein. So watu ambao wanapenda nyama nyekundu, nyinyi na watu ambao wanapenda protein ya kuku, mnafaa kushikana at all times. Red and yellow should be together. Kama kuna watu waliumia roho when Ruto and Uhuru broke up, ni mimi, na sijawahi recover mpaka wa leo. When those guys broke up, I'm not saying that they should come together. What I'm just saying is that niliumia sana because that was the best time Mungu aliunganisha protein ya nyama na protein ya kuku ama mayai.
When yellow and red met, I was really happy. Yeah? Waka break up. What made them to break up? Protein number 3 yenye ni blue. Blue represents water. Na mara mingi nimekufunza hapa, nimekuambia hiyo maji unaiona, the water I'm pointing, hiyo ina record. That is what we call the color blue. Maji huwa ni ina produce protein ya samaki. So samaki is protein for children of the water, aqua. Aqua. Kwa wale walizaliwa February kama mimi, we are aqua, sisi ni watu wa Aquarius. Eh? Water is very crucial. Tukikaa kando ya maji tuna feel poa, we feel relaxed. Because we are the children of Hermes. Children of Hermes hatunanga maji. That's why water is crucial to us, but it cannot govern us. Hiyo tulikataa. Just because we need you, it doesn't mean you should rule us. So these are the three types of protein huwa naambia Wakenya lazima zishikane, si zi divide each other. The protein of water, samaki, mnafaa kuunganisha red, which is red meat, na yellow, which is an egg. Those three proteins need to come together and work together. That is the real meaning of colors. Colors hypnotize people. Kwa wale wajuangi kwa nini nyekundu ina hypnotize warembo, red ina represent mambo mob. Sana sana the moon, eh? The 28 days in a woman's life. Utapata wanatoaga uchafu wa mwili kutumia nini? Color nyekundu. So red plays a crucial role. Kwa wale wajuangi, by the way, kama wewe una shida ya kukatia mreshi, ukimpeleka out umbaie chipo, usifikirie chipo nitafanya uende umdish ama umkatie. It is the tomato sauce that you apply on the chipo, eh? Red, it reminds her of something really nice in her body. So color red hypnotizes ladies. That's why even Coca-Cola, the biggest company ya kuuza soft drink hapa duniani, they converted, imagine a whole holiday, Christmas. Christmas haikuwagi hata religion ya Wakristo, inakuwaga wale watu wa kuabudu Mungu wengi. Na huyo mwenye ako hapo ndani, the guy, the main character, yeah? Santa Claus, anakuanga amevaa overall ya green, but because of men not being good purchasers, wanaume color green ina hypnotize, eh? Na hawanunui sana, watu wananunua ni wanawake. So Coca-Cola had to convert a whole Santa Claus from wearing color green akaanza kuvaa color red, ndio ivutie warembo, because women buy, si ati nini, women buy, wanawake wana purchase sana, and red hypnotizes them. Kwa wale wajuangi color Christmas, zile Christmas lights ushaiona ziki rukaruka hivi, red, blue na green, those three colors ndio zinatu rule hapa duniani. The only truthful color inakuwa color yellow. That's why wanaambia Wakenya, sio kwa ubaya, I'm not campaigning for my party UDA, but kama wewe unataka tu ukweli, unataka kupata richness ya ukweli, wealth, true wealth. Kuna wealth ya moshi, wealth from the water inakuga wealth, lakini sasa huyo mwenye maji akidedi, naongelesha wanawake warembo, kama ushai date mtoto wa maji, eh? Si unaonaga akidedi mali inamfuata. Yeah, because water evaporates. Water evaporates. Mwenyewe akidedi inafuata yeye. But ukidate mtu mwenye anafuata rangi yake ni manjano, yellow. Yellow is a truthful color. Kwa wale wanasemanga Wakamba wanakuwaga wasaliti, Wakamba ni wasaliti. Wakamba si msaliti, Mkamba si msaliti. Mkamba analemewa na color yellow. Dress up any yellow color, in yellow color. Vaa shati ama dress ya yellow, enda confront mtu na maswali. Hautaona akidanganya. They'll be very truthful because yellow is a truthful color. Sasa ukitaka ukweli, color ya jua, this sunshine, eh? Acha nikuoneshe. Jua ndio inarepresentiwa na yellow. That protein. When you eat an egg, kwa wale wanajua ile breakfast unaweka mayai hapo inaitwa sunny side up. That egg is yellow and it looks like the sun. To kickstart your day, you need color yellow in your life. A truthful color. You will never lie when you're in front of yellow color. Kwa wale na wako nje ya UDA, join that party if you want to get some truthfulness. Yeah. And for those who follow red color, Wamasai, nini, kujeni kwa ndugu yenyu, follow your brother. Pana, najua we know you need water. A place like Kajiado, hii maji muhimu sana. It's a semi-arid area. Masai weakness yake ni maji. That's why huwa mnafuata color blue. Lakini round hii mi nawaambia hiyo maji ndio inyeshe hapa, you need the sun. Jua lazima imulike, evaporation for those who understand relief rainfall.
Iende Ngong Hill, ifanye ile, iende juu, imelt, ifall Kajiado kama mvua.